Ni kukaribishe katika maonyesho ya Sabasaba mwaka 2025. Mimi naitwa Ali Upuju Kuntunye Kidimdimu Mwandila. Bwana, kama unavyoona ukiniona tu hapa unajua kabisa Kijiwe Mchongo na UTT AMIS basi ipo kwa hewa. Tuko katika banda letu la Sabasaba ambao liko katika mabanda ya chini ya Wizara ya Fedha, ambapo ukiingia ndani kabisa humu unakutana moja kwa moja, ukishaingia unakutana na banda letu limekaa pale linakutazama kabisa UTT AMIS. Ukija hapa utakutana na maafisa kutoka UTT AMIS, utapata elimu kuhusiana na masuala ya uwekezaji. Wewe kama huna elimu kuhusiana na uwekezaji, basi tunakukaribisha njoo katika maonyesho ya Sabasaba, ulizia banda la UTT liko wapi. Ukifika tu pale mlangoni, upande wako utakuwa upande wa kulia, utakuwa umefika hapa. Kama unavyoona, sisi tuko hapa kwa ajili ya watu kuja kuweza kupata elimu kuhusiana na masuala ya uwekezaji. Bwana, usitoke, karibu. Habari yako mkuu? Kwema kabisa.
Mzuri hapa, safi safi.
Shikamoo.
Marhaba, marhaba.
Shikamoo mama.
Marahaba, jambo.
Salama kabisa.
Salama.
Mimi naitwa Ali Upuju, natokea UTT. Sio mzee wangu anaitwa nani?
Mimi naitwa Imani Mohamed Rajab.
Imani Mohamed Rajab, mamangu.
Naitwa Epi, natokea manispaa ya Temeke.
Manispaa ya Temeke. Karibuni kwanza katika banda letu ya UTT.
Asante sana.
Ni wawekezaji wa muda mrefu au ndio mara kwanza leo mmekuja kupata elimu?
Ni wawekezaji wa muda mrefu.
Mama hapa?
Kwa muda mrefu zaidi ya miaka miwili.
Una zaidi ya miaka miwili. Mzee wangu?
Mimi nina mwaka mmoja sasa hivi.
Wewe una mwaka mmoja. Labda naweza nikasema kwa wewe jinsi unavyojiona mzee wangu, kwa mwaka mmoja ulichelewa au ilikuwa ni muda sahihi?
Mimi nafikiri nilichelewa.
Ulichelewa. Mamangu? Mama una miaka miwili umeniambia.
Na miaka miwili ya nahisi nilichelewa kidogo.
Okay, ulichelewa. Mlichelewa kwa pamoja. Faida ambazo mnazipata na UTT, je, kuna elimu yoyote ambayo katika jamii mnaipa? Naamini mzee wangu una watoto, UTT tuna mifuko ya watoto mamangu. Kuna elimu yoyote mmefikiria labda watoto wetu vijana kuweza kuwapa elimu yoyote katika masuala ya uwekezaji? Kwa sababu naamini mtaani kuna baadhi ya watu hawajui faida za kuwekeza na UTT.
Kwa kweli kuwekeza ni jambo zuri. Mimi mwenyewe nasema nimechelewa. Na kama ningejua wakati umri bado unaruhusu, saizi ningefika mbali sana. Mifuko ya uwekezaji ni mifuko salama sana. Na faida yake unaiona mwenyewe. Yaani unatembea nayo kiganjani.
Kiganjani kabisa.
Unaona salio, unapopata faida unaliona. Na kwa kweli ni fursa ya kipekee kabisa. Na washauri vijana na hata wale ambao wenye umri kama wa kwangu wajiunge na UTT. Kwa kweli UTT ni mkombozi. Badala ya kuificha pesa kwenye mchago au kuweka kwenye kibubu, huku unapata na faida.
Kabisa. Kwenye kibubu. Kabisa.
Fedha ikikaa benki inakatwa makato, lakini huku hakuna makato.
Hakuna makato.
Sasa unapata faida.
Sawa sawa.
Kwa kweli waje wapate elimu ya kujiunga na mifuko ya UTT.
Sawa sawa. Sawa sawa. Na mamangu hapa lolote, naamini mamangu una watoto, una vijana wamekuzunguka, una ndugu zako na wadogo zako na kaka zako. Kuna elimu yoyote ambayo unatarajia kuwapa au unahisi kuna kitu wanakikosa, kuna faida wanazikosa, wasije wakafika uzeeni wakaja wakashtuka?
Ya elimu ya UTT nimekuwa nikiitoa katika familia yangu na mpaka sasa tuko memba wanne wa UTT. Ya, kwa hiyo naendelea kwa advocate hata kwa ndugu jamaa na marafiki kwamba wekeza kwenye UTT kwa sababu faida utaiona.
Mambo mzima.
Poa, mzima.
Mimi naitwa Ali Upuju, unaitwa nani?
Sharifa.
Sharifa. Dadangu hapa?
Naitwa Rema.
Rema, mmetokea wapi ndugu zangu?
Kariakoo.
Wote mmetokea Kariakoo?
Yeah.
Okay, sawa sawa. Karibuni kwanza katika maonyesho ya kibiashara Sabasaba katika banda letu la UTT. Kikubwa hasa kwa ufupi tu, UTT AMIS ni taasisi ambayo iko chini ya serikali kupitia Wizara ya Fedha, inajihusisha na masuala ya uwekezaji. Uwekezaji nazungumzia nyinyi wanafunzi, unaweza kukuta wewe Sharifa labda chuoni kule unapata bumu, mfano mathalan. Sasa hivi unaweza kukuta mshahara hauna, labda biashara hauna, mfano nachukulia, si ndivyo? Pamoja na Rema, unapata ile bumu lako. Ile bumu lako wewe usio unalitumia lote. Unasema no, mimi acha niwekeze na UTT. Ili umeona wanafanya biashara wa nini wa makumbusho? Nyinyi mnajua, mshakujiuliza wanafunzi hela wanapata wapi?
Hapana.
Sasa wale walioanza kuwekeza huko nyuma, kwa maana yake mpaka alipokuja kumaliza chuo ile miaka mitatu au minne wengine, maana yake mwisho wa siku alikuwa na pesa ambayo iko nje. Mwisho wa siku ndio wengine mtu anamtaji wa milioni 20 ndani ya miaka mitatu, umeelewa? Inamsaidia baadaye kuweza kuja kufungua biashara yake. Hakuna mtu leo hii anayekuja kufungua biashara hela, kwa mfano kama wewe Sharifa, tuseme bi mkubwa akupe tu hela, hapana. Lazima uanze kuwekeza. Yule anayejenga anaweka hela kidogo kidogo pembeni, inafika milioni 50 ndo anajenga. Unaelewa? Kwa sasa UTT ni sawa sawa kama zamani watu walivyokuwa wanaweka, ulikuwa unasikia watu wanaweka hela kwenye vibubu.
Yeah.
Lakini kibubu sio sehemu salama. Umeelewa? Na maana watu wakawa wanasema sio kuna chuma ulete, nifanyaje?
Hela zinapotea.
Umeweka hela zinapotea, umeelewa? Lakini vile vile sitaki kuwataja majina wala kampuni, kuna taasisi au kuna makundi yenu nyinyi wanawake mnaweka hela kule mnadhulumiana, kweli sio kweli?
Kweli.
Mnalia, mnapigana, Msimbazi sana, na ukienda kule unaambiwa hii kesi ni inakuwa ni ya madai.
Kweli. Mm.
Umeelewa? Kwa mnazungushana, mwisho wa siku mtu unakuja unasema da, najuta kwa nini nilijiunga katika vile vikundi. Umeelewa? Lakini yote kwa yote, why UTT? UTT ni taasisi kwanza ya serikali, maana yake unawekeza serikalini. Pili, unapata faida, unapata wastani wa faida 12% kila mwisho wa mwaka. Mfano Sharifa na Rehema mkaweka hela mwisho wa mwaka baada ya miezi 12 ikatimia milioni. UTT wao wanakupa wastani ambao ni minimum, wastani wa faida ya 12% kila mwisho wa mwaka. Maana yake ukiweka milioni unagewa milioni na 120,000. Maana yake faida yako ni 120,000 kwa ile milioni tu. Wewe Sharifa ukaja ukaweka milioni 10 mfano mathalan. Mwisho wa mwaka baada ya miezi 12 milioni 10 ndio umeweka hela kidogo kidogo, maana umeweka 800,000, umeweka 500,000, ikaja ikatimia milioni 10 mfano baada ya miezi 12. UTT wao wanakupa milioni na 200,000. Yaani maana yake katika akaunti yako mwisho wa mwaka utakuwa na milioni 11 na 200,000. Sio tunaelewana? Lakini vile vile nyie mkiwa katika zile sehemu zenu zile ambapo kule Jangwani mnacheza sana, mnapigana mapanga, si ndivyo? Hivi ile ukitaka kupata hela yako, si ndio unacheza ile nini? Sitaki kuitaja. Unacheza.
Ela
Ukitaka hela yako ile una shida, mfano pap umeuguliwa. Unasema mimi inabidi niende Muhimbili, hela hauna. Kule unaweza ukawaomba wakakupa.
hawawezi.
Rema?
Hawezi.
Hawezi kukupa, si ndio? UTT unaweza ukapata hela yako muda wote. Muda wote. UTT unaweza ukatoa hela yako, mfano wewe umepata changamoto. Sawa? Si hivyo unaelekea katika uchaguzi wa udiwani kata ya Jangwani, si ndivyo? Umeelewa?
Ndio.
Mfano ukasema bwana, mimi nahitaji hela niweze kuendesha haya masuala ya kampeni, si ndivyo? Hauna. Lakini ukakumbuka UTT ninakaa milioni 10. UTT unaweza ukatoa kwa siku milioni 5 kama una hela. Sio, unaelewa?
Nimekuelewa sana.
Vizuri kabisa.
Kwa majina naitwa Sharifa Abdul, mkazi wa Kariakoo. Karibuni katika taasisi ya UTT, uwekeze pesa zako bila makato wala vikomo vyovyote.
Yeah, haina makato UTT.
Kuanzia leo mimi ni mshirika wa UTT taasisi.
Na okay, na dadangu?
Karibuni.
Karibuni UTT, sehemu salama, ina faida na taasisi ya serikali.
Hii ni taasisi ya serikali, taasisi ya serikali.
Karibuni UTT.
Naam, hao ni baadhi ya watu ambao waliweza kuja katika maonyesho ya kibiashara ya Sabasaba mwaka 2025, wameweza kupata elimu kuhusiana na masuala ya uwekezaji, na kuna baadhi yao walikuwa wanaisikia tu UTT AMIS, UTT AMIS, lakini kuna wengine walikuwa hawajui kabisa unahusiana na nini, lakini kuna ambao waliweza kupata changamoto kuhusiana na masuala ya application, kuhusiana na vitu mbalimbali, website nini, wote wamekuja hapa na wameweza kupata suluhisho. Kikubwa hasa wewe kama ni mwekezaji, tunahakikisha kwamba elimu na uwekezaji na UTT AMIS basi ni hakika uweze kuifahamu na uweze kuijua kikamilifu. Hasa kikubwa hasa uwekeze katika taasisi ambayo iko chini ya serikali kupitia Wizara ya Fedha ambayo inajihusisha na masuala ya uwekezaji. Nakwambia tena ni UTT AMIS. Bwana, mwambie na mwenzio aje Sabasaba katika maonyesho ya mwaka 2025 kuja kupata elimu kuhusiana na masuala ya uwekezaji. Mimi naitwa Ali Upuju. Bwana, bye bye. Kijiwe Mchongo na UTT AMIS imetufikia.
Imetufikia watoto wa Kariakoo.
Niko na watoto wa Kariakoo leo. Kijiwe Mchongo na UTT AMIS imetufikia.
Kijiwe Mchongo na UTT AMIS imetufikia.